D Mtei ndo langu jina na karibu katika sehemu ya 31 katika riwaya hii Najuta Kujiunga na Freemason. Riwaya hii ni nzuri kabisa kwa ambao mnaifuatilia. Nashukuru sana kwa support yenu, kwani tunajifunza mambo mengi sana kupitia riwaya hii. Naomba tuendelee pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu ya 30. Nitakupeleka kuzimu ukamuombe msamaha rafiki yako Abedi, mkeo Tekla na wengine ambao bado ni misukule. Aliponitamkia kuzimu niliogopa sana. Sikuwa tayari kurudi kuzimu kwani nilihofia kudhurika. Aya, tunaendelea katika sehemu ya 31. Kiumbe yule alinihakikishia kuwa sitadhurika. Ninachotakiwa ni kuwa mkweli kwa rafiki yangu Abed pamoja na mke wangu Tekla endapo atanihoji sababu za kuwatoa kafara. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amenijalia ni kutokuwa na hofu au uoga, lakini swala la kurudishwa kuzimu kwangu lilikuwa gumu sana. Sikutaka kujidanganya kwamba nikifanikishwa kuzimu nitatoka mzima. Ningali bado nimezama kwenye lindi la mawazo. Ghafla nilianza kuyahisi macho yangu kuwa mazito. Punde nilikumbwa na usingizi wa ajabu. Sikufahamu kilichoendelea hadi pale nilipostuka na kujikuta sehemu nyingine ya kutisha mno. Mapigo ya moyo yalikuwa yakidunda kupita kawaida, huku mwili wangu ukinisisimka kutokana na giza la kutisha na vicheko vilivyosikika kutokea gizani, kiasi kwamba nikahisi ngoma za masikio yangu zinataka kupasuka. Punde mishumaa ikawashwa. Mbele yangu nikawaona watu waliovalia mavazi meupe. Yalikuwa ni meupe ya kung'aa mfano wa sanda, lakini walikuwa ni wachafu, wenye mikucha na minywele mirefu sana. Wawili kati yao walinikimbilia na kutaka kunikumbatia baada ya mishumaa kuwashwa. Niliwasukuma kwa uoga huku nikirudi nyuma. Watu wale ambao walikuwa mmoja mwanamke na mwingine mwanaume walinitazama kwa mshangao. Ghafla nilimtambua mmoja kati yao. Alikuwa ni Tekla, mpenzi wangu ambaye awali nilimfanya tasa ili nitajirike. Lakini isivyo bahati alipoteza maisha miaka kadhaa iliyopita. Kabla sijafanya lolote, nilimkumbuka na yule mwingine alikuwa ni Abedi, rafiki yangu ambaye hapo awali wote tulikuwa wahanga wa ajira za jua kali. Baada ya kujiunga na Freemason niliambiwa nichague mtu ninayempenda kisha nimtoe sadaka kwa Lucifer. Bila hata chembe ya huruma nilimwangamiza Abedi. Ningali bado natetemeka kama vile mpapai uliopigwa na kimbunga. Ghafla katika kundi lile la misukuli nilimwona msukule mmoja akimgusa mwenzie bega. Alipotizama akamwonyesha kidole kana kwamba anamuuliza kuwa unamfahamu. Nilipomtazama msukule yule, mara sura yake ilianza kunijia. Alikuwa ni Abdalla Mang'ombe, jirani yangu ambaye enzi za uhai wake alikuwa na nyodo sana. Aliitwa Abdalla Mang'ombe kutokana na utajiri wa ng'ombe alizokuwa nazo. Nyodo zake na kipato alichojaliwa kuwa nacho ndivyo vilinifanya nimtoe kafara. Kutokana na kwamba kabla sijajiunga na Freemason nilikuwa nikimwomba nisaidie kupata ajira angalau ya kuchunga ng'ombe, alikuwa akinitolea maneno machafu. Fanya kilichokuleta, mara nikasikia sauti ikiniamuru. Sauti hiyo ilikuwa ni ya mtu yule aliyenileta kuzimu. Nilitakiwa kuomba msamaha Tekla, Abedi na misukule wote ambao nilishawahi kuwatoa kafara. Abedi, nisamehe. Mimi ndiye niliyekusababishia maisha haya unayoishi sasa. Nilitamka ningali machozi yakinitoka kama chemchemu.
Ghafla kichaa cha moyo kilimvaa Abedi. Aliokota mfupa wa uti wa mgongo wa binadamu na kutaka kuniponda nao. Nusura unipate, lakini nilikuwepo ukanikosa. Nilipiga kelele kama sio misukule wengine kuamua, Abedi angeniua. Maana hata mtu yule alinileta kuzimu sikuona msaada wake, alitoweka na kuniachia kivumbi. Cha ajabu alitoweka na kile kitabu alichonipa mama kama mwongozo wangu. Mara akatokea kiumbe mmoja jamii ya majini. Kazi yake ilikuwa ni kutuliza ghasia pindi misukule anapoleta vurugu. Alifoka, misukule wote walitulia. Hata wewe ni msukule, changanyika na wenzako, alinikemea baada ya kuniona nimejitenga na kundi lile la misukule. Sikuwa na msaada tena, nikahisi huo ndo mwisho wa maisha yangu. Nilijaribu kuangalia huku na kule nikidhani kwamba yule mtu aliyenileta kuzimu angeweza kutokea, lakini hapakuwa na matumaini yoyote ya kutokea kwake. Nilipogeuka kumwangalia Abedi, naye hakuisha kunitolea macho tena kwa hasira kiasi cha kunimezea mate. Mapigo ya moyo yalinienda kasi, niliogopa sana. Sikutaka kujidanganya kwamba yule jini mtuliza ghasia akiondoka, Abedi hawezi kunifanya kitu kibaya. Kitendo cha kumuona akinikodolea macho huku akijitahidi kumeza fumba la mate kwa hasira kilinitisha sana. Tunataka misukule miwili tu watakaofanya kazi na Lucifer. Watakaobaki wataliwa nyama, alisema yule jini, kauli ambayo ilizidi kuniongezea hofu. Nilipoyazungusha macho yangu kuwatazama misukule wengine, wote walikuwa wametulia kwa unyonge wa hali ya juu. Mara akachaguliwa wa kwanza, tuliobaki tukawa tunatetemeka kwa hofu. Yule jini akaendelea kuyatembeza macho yake kwa msukule mmoja baada ya mwingine ili amuone wa pili. Macho yake yaliponifikia yakawekwa kituo kwangu. Nikauona mdomo wake ukicheza cheza kabla ya kutokwa na neno. Ghafla akatamka, na wewe hapo njoo. Hakika sikuamini macho yangu, ilibidi nimuulize kwa kujinyoshea mwenyewe kidole. Mimi? Akaitikia kwa kutikisa kichwa chake. Ndiyo. Niliinuka katika kundi lile la misukule na kumfata. Kelele za kuomboleza, vilio vya majonzi pamoja na simanzi vilibaki kwa msukule ambao hawakubahatika kuchaguliwa. Wengine walilia huku wakigagaa chini kwa hofu ya kuliwa nyama zao. Mimi na wenzangu ambaye tulichaguliwa wote tulipelekwa kwenye chumba kilichotanda giza. Mara baada ya kuingia kwenye chumba kile, nilikutana na mchungaji wa kanisa fulani hapa Tanzania. Yule jini akamuuliza, utanisaidia na huyu kijana kazi? Sikujua ni kazi gani, na nilipotaka kuuliza ghafla nilishangaa mdomo wangu kuwa mzito. Mchungaji yule akanishika mkono na mara baada ya kufanya hivyo nilihisi tunapaa. Punde nikashangaa tumetokea Dar es Salaam nyumbani kwake majira saa 6 usiku. Usiku huo nilipatiwa chumba cha kulala. Nililala fofofo hadi pale niliposikia sauti ya mlango ukigongwa, kana kwamba kuna mtu alikuwa akiniamsha. Nikaamka kivivu, kisha nikafikisha macho yangu ambayo bado yalinidai usingizi. Nikajizoazoa pale kitandani na kwenda kufungua mlango. Za asubuhi mpendwa, alinisabahi mchungaji baada ya kumfungulia mlango. Salama mchungaji. Leo utahubiri wewe, sawa? Alinieleza mchungaji. Nikajikuta nikimuitikia pasipo kujua nilitakiwa kuhubiri nini. Muda wa ibada ulipowadia, niliongozana na mchungaji hadi kanisani. Cha ajabu, tulipovuka mlango wa kuingia ndani, ghafla nikajiona nipo uchi. Na si mimi pekee, hata waliokuwa mule wote walikuwa uchi.
Lakini kilichonishangaza zaidi wakati naingia mpaka na keti kwenye viti maalum kwa ajili ya watumishi, kuna mshirika alikuwa akinitazama bila kupepesa macho yake. Alinitazama kwa kuyagandisha macho yake kama sanamu kiasi cha kunifanya nimwogope. Hakuisha kunitazama mpaka nikakaribishwa nianze ibada. Kabla sijaanza kuhubiri, mchungaji alinong'oneza, pale madhabahuni kuna kitambaa cheupe ukitumia kuombea watu utatumia kuombea watu. Mtu anapopigwa na kitambaa hicho utaona akili yake inachanganyikiwa, anawehuka kama mwenye mapepo. Alinieleza mchungaji kwa kuninong'oneza. Sikumchelewa na mimi nikamuuliza jambo ambalo lilianza kunitatiza. Mchungaji, mbona kanisa zima naona kama tupo uchi? Alafu kuna mshirika pale haishi kunitazama, ndivyo ndiyo alivyo ama hapana? Wewe unawaona wapo uchi kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo nao, lakini ni watu wa kawaida tu na pale walipo wamevaa mavazi yao. Alinijibu mchungaji. Na yule anayenikodolea macho vipi? Nilihoji. Ukiona mtu anakukodolea macho ujue kuna kiroho Mtakatifu ameanza kumuonyesha. Hivyo unatakiwa ukiomba umpige pige na kitambaa kwa nguvu ili umtoe katika uwepo wa Mungu, alisema mchungaji. Sasa je, kuhubiri ni hubirije kama iwavyo kwenye hall za Freemason ama hapana? Tena bora umeuliza, utahubiri kawaida ila kwenye uponyaji tu ndio unatumia nguvu za Lucifer. Mchungaji alinipa maelezo kisha nikapanda madhabahuni kuhubiri. Basi hii ni sehemu ya mwisho 31. Kumradhi mpenzi mtazamaji, naona kuna episode imeingiliana na hii ambapo ilisomwa kimakosa katika episodi za nyuma. Ni kuombe radhi, lakini hii ndiyo inatakiwa ikae hapa. Basi usikose katika sehemu ya 32. Amdi Mtei, sina la ziada. Niseme tu bye bye.